Na Azam itakuwa bonge moja la mechi, bonge moja la mechi kwa sababu ya ufundi ambao utakwenda kuonesha kwanza na benchi la ufundi la Azam FC, lakini vile vile benchi la ufundi la Simba Sports Club, lakini pili uwezo na ubora wa wachezaji wa Simba itakwenda kuifanya mechi hii kuwa mechi bora sana. Hii ni mechi ambayo mtu kwa namna yeyote ile haupaswi kuacha kuiona, na uzuri mechi ni saa 1 kamili. Maana yake ni kwamba utakwenda kazini, utafanya mipango yako ya kikazi kazi, ukimaliza unakuja zako Benjamin Mkapa. Mida kama hii tunamnyonyoa Azam FC, nyama anaelekea kwenye mapigano yake ya ubingwa. Mechi na Azam, au niwape nafasi kidogo muulize swali, maana
Twende twende twende. Sisi tunataka content tu.
haiboi kuongea peke yangu.
Wewe shusha.
Na okay.
Shusha nondo.
Wanangu madriver taxi hapa airport, Jumatatu unapokea zako wageni, ikifika saa 12 unafunga ofisi, unaacha taxi yako kama ni hapa, kama ni nyumbani, njoo ni Benjamin Mkapa.
Uzuri kwa Mkapa space ipo pale. Mtu akapaki.
KMC mlikuwa mnasema bana padogo, sasa ni Benjamin Mkapa. Alfadi mnazo, mnaingia mnakuja, njoeni tufurahie. Mechi yetu na Azam ni mechi ya kuelekea ubingwa. Tukifanikiwa kupata ushindi mbele ya Azam FC, tunakuwa tumeukaribia ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa 60%. Katika wapinzani waliobaki raundi hii ya pili, mmojawapo, kwa maana wapinzani wagumu, mmojawapo ni Azam FC. Tukifanikiwa kumnyonyoa Azam FC, tunabakisha padogo sana kuelekea kwenye mbio zetu za ubingwa. Kwa ni mechi ambayo inahitaji nguvu kubwa ya mashabiki. Twendeni wana Lunyas, twende tukapigania ubingwa.
Ahmed, ukiacha faida ya mashabiki, faida gani nyingine ambayo kwenu mnaipata, na vipi kuhusu wale ambao wamenunua tayari?
Faida ambayo inapatikana kwa kucheza Benjamin Mkapa, kwanza lazima tukubaliane ya kwamba Benjamin Mkapa ndio uwanja wenye nyasi nzuri kuliko viwanja vyote Tanzania. Maana yake ukicheza Benjamin Mkapa unacheza sehemu salama kweli kweli. Sio tu Simba ana enjoy, lakini hata Azam FC wenyewe wana enjoy kucheza Benjamin Mkapa, kwa sababu carpet lile linaruhusu kila kitu kufanyika. Ndani ya Benjamin Mkapa ndio uwanja unamruhusu Kibu Dennis kufunga na kuslide. Unajua viwanja vingine Kibu anakuwa afungi kwa sababu anashindwa kuslide. Sasa Benjamin Mkapa atafunga alafu ana slide. Ndio faida ya kucheza Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa ndio uwanja ambao utaona ubora wa kila mchezaji wa Simba Sports. Kwa hiyo kucheza Benjamin Mkapa unakwenda, lakini hata Azam wenyewe wana mafundi wengi ambao wakicheza Benjamin Mkapa na wao wana enjoy kucheza katika uwanja huu. Hii ni 50-50. Yani sisi tuna enjoy kucheza Benjamin Mkapa na Azam ana enjoy kucheza Benjamin Mkapa.
Kwa upande wa
Mnagombania kuuliza. Aha.
fikiria
Tulishaanza kuuza tiketi na kusema kweli siwezi kusema kitu ambacho hakijatokea, sina elimu hiyo, lakini uwanja wa KMC ungezidiwa pakubwa sana mechi yetu na Azam, kwa sababu trendi ya mauzo ya tiketi ilikuwa inatisha vibaya mno. Watu walikuwa wameshanunua tiketi wengi. Sasa tiketi zilikuwa ni shilingi 20,000 kwa mzunguko na shilingi 30,000 kwa VIP. Baada ya mabadiliko ya venue, maana mabadiliko ya uwanja, tiketi ya VIP ambayo ulinunua kwa shilingi 30,000, tiketi hiyo itakuwa ni tiketi ya VIPA. Hii ni kusema ya kwamba VIPA itakuwa ni shilingi 30,000. Na kwa wale ambao walinunua mzunguko kwa shilingi 20,000 KMC, tiketi hiyo watakwenda kuitumia na kuwa tiketi ya VIPB katika uwanja Benjamin Mkapa. Ni kusema ya kwamba VIPB ni shilingi 20,000. Alafu orange na machungwa itakuwa ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000.
Ulivyomaliza wakati unahojia ukasema nyinyi na Azam ni kama nzi Na nyuki. Kikubwa ni kwamba nyinyi mnatengeneza asali, wao wanakaa chooni. Hii kauli imemkera sana mkuu wa idara ya habari na mawasiliano pale Azam FC, Zaka Zakazi. Amefunguka, hajaonyesha kabisa kupendezwa na hii kauli.
Na la kuongezea, amejibu, amesema kwamba yeye sawa ni nzi, nzi wa chooni, na alafu yuko kwenye choo maalum.
La kuongezea. Kama Bwana Jadu unanihakikishia kwamba ile kauli imemkera Zaka Zakazi, basi naamini imemkera kila mwana Azam, kwa sababu Zaka Zakazi anawakilisha Azam FC. Kama unanithibitishia, na nitampigia simu.
100%.
Simu yangu iko wapi?
Hujasikia interview yake anavyozungumza?
Nilikuwa Zanzibar kwenye Zanzibar Sukuk, was very busy na masuala ya umeona.
Ulikuwa Zanzibar. Au tutie sauti kidogo.
Zungumza, kaongea.
Chiko hapa. Chiko
Au
au mtu ampigie Zaka Zakazi. Kwa hiyo kama unanithibitishia Zaka Zakazi amechukizwa na mfano ule, maana yake ni kwamba Azam FC wote watakuwa wamechukizwa na mfano ule. Na mimi nichukue nafasi hii kumuomba radhi Zaka Zakazi kwa mfano ule ambao nimeutoa. Kama haujamfurahisha, kama umemkera in either way, basi kwa dhati kabisa mimi nichukue nafasi hii kumuomba radhi Zaka Zakazi. Imefika mashine maridad maridad maridad.
Yupo bwana. Halo, Babu Zaka.
tushatwanga huko.
Umempigia?
Salama kwema? Bana.
Simu yako haina sauti kwanza. Kata kata. Mwambie nampigia hapa. Simu yako haina sauti.
Haya bwana, Ahmed Ally anakupigia Babu Zaka.
Simu yako haina sauti alafu ina nani? Ina sauti ina koroma, ina viraka vingi.
Inakoroma.
Kwa hiyo kama Zaka Zakazi amekasirika, atanambia hapa. Kama amekasirika atapokea, maana anaogopaga. Babu Zaka Zakazi.
Mambo vipi?
Safi bwana, sawa.
Shwari shwari.
Nimepata taarifa ya kwamba umechukizwa na kauli yangu ya kusema kwamba sisi Simba Sports Club tuko serious kama nyuki na nyinyi kama nzi. Nimeambiwa kwamba umekereka vibaya mno. Nithibitishie hilo ili nikuombe msamaha.
Hapana, mimi nimefurahi na nimesema katika wale nzi uliowazungumza, mimi ndo nzi mkubwa. Mimi nimefurahi kabisa na nikasema kabisa kwamba
Asante nzi. Nashukuru bana. Interview yangu.
Semaji, ungeacha content hiyo.
Sasa Ahmed,
Ungeacha amalize.
Kumbe Jadu anaongea uongo.
umethibitisha kuna namna
Kwa hiyo ngoja, amechukia hajachukia?
Ungeacha amalize.
Amesema amefurahishwa.
Sasa umemkatisha.
umemkatisha, amechukia.
Amependa na amesema yeye ndio nzi.
Umemkatisha. Yeye hawezi kuongea mbele yako.
Ananiogopa?
Lakini ameposti.
Anakuonea haya.
Kama amechukia, Zaka za kazi
Semaji ugeacha ajielezee.
Na ameposti ile posti ilivyokaa ukiangalia.
atajielezea. Mtamu hoja jielezee. Kama amechukia, na sisi ni watu waungwana. Kama amechukia, mimi nichukue nafasi hii kumuomba radhi Zaka Zakazi pamoja na familia nzima ya Azam FC. Kama mfano ule umewakera.
Au wewe ulikuwa na
Ilikuwa ni katika kunogesha tu mazungumzo yangu na kuipamba Simba Sports Club, nikajikuta nimepitiliza na kukosea. Kwa hiyo kama Zaka Zakazi amechukia, mimi ni muombe msamaha kwa dhati kabisa na asichukulie hilo into serious tone. Mimi nimekosea kama binadamu wengine wanaokoseaga mambo mengi. Kwa hiyo sio nzi.
Hautaki kutoka kwenye ile point yako ya msemaji ambaye unajua uweledi wa kazi.
Kama amechukia, unajua wanasema tusi haliwi tusi mpaka
Liwe na maana, litolewe maana.
tusi haliwi tusi mpaka ule mtusi, yani mpaka uliye mtusi a react ndo linakuwa. Kwa mfano mimi nikikuta Jabu we mpuuzi, alafu ukauchuna ukaitikia, linakuwa sio, lakini ukireact ukasema wewe mimi mpuuzi, tayari hiyo linakuwa. Kwa hiyo kama wamechukia ni waombe radhi sana na tugange ajayo.
Na umefuta zile kauli.
Msemaji kwenye
Nimefuta na nakemea pepo la kuwaita. Azam ni katika marafiki zetu wa karibu sana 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 sana.
Karibu
sasa hiyo kauli yako ndio
Kauli yako
ukiwa una maana
imezidi kuzua mijadala mingine, kuwaita marafiki. Kwa sababu nyuma hapa pia kuna uchambuzi ulifanyika kwamba wanapofanya maandalizi ya Azam kucheza na Simba wanafanya idol, yani ile mchekea mchekea tofauti na kucheza na Young Africans. So umeita marafiki, watu wakapigia tiki.
unachanganya.
watakata hizi clip hizi, watakata.
Wanasema ni tawi lenu, wanasema ni tawi.
Familia.
Kwa hiyo tutakiwa kuwa marafiki.
Yaani
Nyinyi ni familia.
Hashim Ibwe pia ameandika leo kwamba nyie ni tawi lao.
alama tatu Ziko pale pale.
Insha Allah.
Za Azam FC.
Insha Allah. Kale kalilia Mwanza,
Kanani.
kafungwa na Pamba kamelia.
Kanani.
Sasa ndo atakutana na rungu la mnyama.
Simba Sport
Ndio atalia machozi yake kama kweli analia au anafanya magilini tu. Anawabobish mabosi wake aonekane ana uchungu. Kama kweli analia, tutamliza vibaya mno Jumatatu.
alitoa chozi ya familia ubaki mtandaoni.
Lakini tunapokuja kwenye kazi, kusema kweli sisi ni watu makatili mno, hasa tunapoelekea kwenye kutimiza malengo yetu. Na kumbuka, ubaya ubwela hauna side mirror. Kwa hiyo tukishafanya ubaya ubwela, hatugeuki nyuma. Sisi tunakwenda mbele tu, hatuna gia ya rivers. Ubaya ubwela ni unakanyaga unakwenda, unakanyaga unakwenda.
Kwa watakutana nao sana.
Bado mpaka tuchukue ubingwa baba.
Tuambie sasa hali ya wachezaji ikoje kuelekea kwenye mchezo huu? Tunatambua imebakia siku moja tu kuelekea kwenye mchezo.
Zaka sio Zaka.
Mke wangu alikuwa anapiga.
Sio Zaka.
Itakuwa amenimiss. Tumalize.
Na amekumisi
Tumalize.
Tumalize.
Hebu memo.
Memo anasemaje mama?
Hali ya wachezaji ikoje kuelekea kwenye mchezo huu? Kwa sababu tumeona kuna wachezaji ambao walikuwa majeruhi kama Kibu Awesu tumemwona pia amerejea kwenye mchezo ule wa Namungo. Hali zao
Ngoma na Kagoma. Unajua Simba Sports Club kwenye eneo la midfield tuna ngoma kubwa na kagoma kadogo. Kwenye eneo tuna ngoma kubwa alafu tuna kagoma kadogo.
Na Kagoma kadogo.
Niwaambie tu wote wako salama kabisa, lakini tuna Kibu Dennis Prosper mkandaji ama Mnorway,
Kandaje.
Norway
mzee wa mechi kubwa, naye yuko tayari kabisa, mzee wa kuslide. Kimsingi ni kwamba wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wale wote ambao uliwaona katika mechi dhidi ya Namungo ndio hao hao, yani wote hao wako timamu kuelekea mechi yetu dhidi ya Azam FC. Hakuna aliyepata changamoto yoyote ya kiafya, wote wako vizuri. Na punde tu mara baada ya kutua Benjamin kutua Dar es Salaam, tukaingia zetu kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea mchezo wetu dhidi ya Azam. Kwa hiyo nyota wetu wote wako vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Azam. Mimi niseme hii ni mechi ya burudani mno. Inawezekana kwa miaka ya hivi karibuni, ndugu zangu wa Tanzania, hamjawahi kuona mechi bora kama hii inayokwenda kupigwa tarehe 24 pale Benjamin Mkapa, kutokana na ubora wa Azam. Najua mechi ya kwanza mwalimu wao Taus Rashid alikuwa bado hajakaa sawa sawa, ndio alikuwa ameingia ingia tu, tukambabatiza makofi mawili haraka haraka, akachukua mbili pale, kashangaa nyama kaondoka na tukamshtua very well. Sasa amesha master, shazoea ligi. Na Pablo na Fadlu, kumbuka naye alikuwa bado hajazoea vizuri ligi, sasa naye ameshazoea ligi hivi sasa. Kwa hiyo ni mechi ya kimbinu, mechi ya kitaalamu, yani mechi ambayo kusema kweli tutaenjoy vibaya mno.
katika vitu ambavyo Abu Zaka ameshangaa bana ni msimu huu. Anasema moja ya timu ambazo zinaongoza kwa kupata magoli ya mlipata mabao mawili ya offside na ndio timu ya kwanza toka ligi ianze kupata penalti tatu ndani ya mechi moja.
Na mimi ni watahadharishe Azam FC wasifanye madhambi kwenye 18. This is very serious note.
Okay.
Wasifanye madhambi kwenye 18. Jean Charles Ahoua hakosagi penati.
Atafunga tena.
Mama wa Mtanange TV kawaambie Azam FC wasifanye madhambi kwenye 18. Jean Charles Ahoua hakosi, hata tukimfunga kitambaa cheusi kichwani kwenye macho atafunga tu Jean Charles Ahoua.
ana dash.
Sasa badala ya kusubiri kuja kulalamika Simba kapewa penati nyingi, waepukane na makosa ndani ya 18. Lakini makosa ndani ya 18 kukutana na Simba haiepukiki, kwa sababu sisi muda wote tunapumua kwenye eneo lako, sisi muda wote tunakushambulia, muda wote Tunakusachi muda wote, tunakulazimisha kufanya utafanya tu makosa, tutapata penati, tutakufunga tu.
Na utalalamika tena.
Utalalamika, na ukilalamika sisi hatuna gia Rivers, tunakwenda mbele.
Hiyo takwimu ya kusema kwamba hii ndio dabi namba 2 ni ya kwako wewe, maana kuna Dar es Salaam dabi pia.
Peleka ubaya huo.
Na.
Yanga na Azam ama Azam na Yanga.
Ya kwanza ni Kariakoo Derby, ya pili ni Mzizima Derby, alafu ya tatu ndo zinakuja nyingine huko.
Yanga na Simba. Simba na Azam.
Tumalize.
Ndogo ndogo.
Asante.
Tumalize.
Mmeridhika ndugu zangu waandishi wa habari?
Bado zawadi tu. Tukishapata na zawadi tutakuwa tumeridhika.
Zawadi tutakwenda Qatar kuenjoy wakati moja.
Sema
Niombeeni nipate hela, niombeeni nipate hela.
Mwaka huu
leo una energy.
Bana, unaitwa nani rafiki yangu?
Mwaka huu.
Ah, chuma hicho Abdalla.
Naitwa Abdalla. Abdalla.
Chambuzi.
Unafanya vizuri sana kwenye uchambuzi.
Njoo upewe maua yako bwana.
Anaitwa Heavyweight.
Heavyweight Abdalla.
Heavyweight Dula.
Dula.
Yes.
Unafanya vizuri sana kwenye uchambuzi. Na uendelee hivyo hivyo. Kabla utapata upinzani mgumu sana, hasa kwenye misingi yako ya kusema ukweli, na nyuma mwiko watakuwa wa kwanza kukuchukia. I understand. Watakuwa wa kwanza kukuchukia kwa sababu wale watu huwa wenyewe nyeupe wanaitaga ya blue. Yaani huwa hawapendagi kuambiwa ukweli. Kwa sababu wewe usirudi nyuma. Heshima yako itajengwa na misingi ya kusema ukweli. Sisemi tusifie Simba, ingawa sasa hivi haiepukiki kuisifia Simba kwa sababu tunafanya vizuri in either aspect.
Okay.
Nimeongea sasa hapo eh? Tunafanya vizuri kwenye kila eneo. Ile English nimekosea pale. So in either, in all aspect.
Katari.
Ile mtaikata sasa.
Katari.
Msije mkanidhalilisha ni amavala.
Mabala hawezi kukata hiyo. Sio aspect, ni aspect.
Ni aspects nyingi nyingi. Hiyo itoe sasa hiyo, tusifundishane hapa English ukunilipia wewe. Kwa hiyo tunafanya vizuri Simba Sports Club, haiepukiki sisi kutusifia. Yaani utake utatu, kwa sababu hata wenyewe nyuma mwiko wakikaa wanatusifia. Ah, jamani Simba wana hatari sasa safari hii. Ehe. Lakini akisema mchambuzi wanamvamia. Sasa ndugu yangu Heavyweight Dula, wewe simama kwenye misi. Sisi wenyewe Simba tukikosea wewe tupopoe tu. Sisi hatuna shida. Na utakacho tusema kama ni cha kweli tunakifanyia tathmini, tunakiboresha ili twende mbele.